Waliohusika na kitendo hichi cha kumlawiti na kumbaka msichana huyu ambaye anayeishi Yombo Dovya, tutakula naye sahani moja. Vitendo vya ukatili vimepitwa na wakati. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza akawa anasema kwamba inawezekana amepata tu kidogo ameumia tu. Hapana. Huyu binti ukimwangalia kabisa, kwanza kitendo ambacho alichokosea zaidi na zaidi, vyote amekosea ni vingi, lakini kurekodi na kushare video bila ridhaa ya huyu ambaye alikuwa anafanyia ile tukio, hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, kumdhalilisha. Kosa la tatu, wale waliokuwa wanafanya hiko kitendo kwenye ile video wanaonekana wanavuta bangi. Sijui umenielewa? Kosa la nne ni kumwendea kinyume na maumbile. Umenielewa? Kosa la tano ni kumpiga, maana alikuwa anapigwa huku anaendelea kudhalilishwa. Kosa jingine ni ukatili wa kisaikolojia. Sijui umenielewa? Ukatili wa kisaikolojia, pia kuna ukatili wa kijinsia, kosa la saba hilo. Kosa jingine ni watu waliomlawiti na kumbaka zaidi ya mmoja. Umenielewa? Kosa jingine ni kumuomba maji, aliomba maji alafu wakatishiwa kupigwa na chupa usoni. Umenielewa? Yaani wamemharibia reputation kabisa kabisa kabisa. Naongea kwa uchungu, naongea wanawake tujue jinsi ya kudili na wanaume zetu. Mpaka leo hii ndoa inakuwa ndoa ni kwa sababu jambo moja limesimama, ni mapenzi. Umempenda huyo. Siku hizi hakuna ndoa za kulazimishana, zimepitwa na wakati. Unampenda huyo, anakuja anakuoa, ni kwamba una uwezo wa kumcontrol vile ambavyo wewe unavyotaka. Ndio maana kila siku tunasema tafuta jitu lako moja.